Labda kama simtoshelezi aseme.
Okay.
Kuliko kusema simpeagi.
In short, Akupei ya kutosha ama nini?
Kitu yenye anipei sana ni attention. Hiyo tu.
Hiyo tu.
Sasa utanumizia mtoto kwanza, hebu niache.
Umembeba Njuguna mtoto.
Cheki cheki.
Umembeba Njuguna mtoto.
Hebu achana na mimi ukiniumiza.
Umembeba Njuguna mtoto.
Wacha kushikana hivyo. Ona, wacha kumshika hivyo.
Tulia.
Utamuumiza, unasikia ako na mimba.
I don't care, mimba si yangu. Mimba si
yako, inachungwa manze.
Hello guys, ni Rafa hapa na kando yangu hapa niko na couple. Last time niliwapata mahali nikawafanyia loyaltytest, tukapata kama girl child alikuwa na cheat na unfortunately alikuwa na ball. So bro alikataa kumsamehe manake kuna vile alimcheat na jamaa anaitwa Njuguna. So mambo vipi? Ulisema unaitwa Nancy. Uko aje?
Poa.
Uko fresh?
Eh.
Bro, unaendeleaje?
Ameko fresh.
Poa. So mazi imekawia sana, imekawia since niwafanyie sanitization, imekawia sana mkapotea. Unfortunately sikuwa nimechukua namba zenu but dem alinicall. Sasa sijui place ulitoa namba yangu wapi?
Kwa hiyo video yenye tulinini ile last time.
Oh, manake ulinicall ukaniambia ni Nancy na nikashindwa huyu ni Nancy mgani huyu, ndo akanieleza vizuri. So bro ndo akanipea namba yako, nikakucall nikamwambia ukuje at least tufanye hii follow up nione kama mtaweza kuelewana. Manake alisema kuna matatizo na angependa kuongea nawe muone kama mtaweza tatua pamoja. Though imekuwa long since, sijui ilikuwa lini. Sijui kama mmekuwa mkiongea naye.
Kwa siku. Kwa siku sijaongea.
Uliongea naye?
Azi.
Hata uko na miss bro. Hauko na miss hata?
Si unajua sasa elimu tu mwezi mmoja nikaona hii wa pili nitafute mwingine sasa mwandani wangu unaona.
Ah, kwa hiyo kumaanisha wewe saizi uko na Ulisha move on?
Ndio maana yake. Singeweza kukaa peke yangu unaona. Nilikuwa nimezoea nikae kwa nyumba na mtu. Sasa kwa nyumba nikikaa peke yangu bro, sio ni vigumu.
Wa. Na wewe sasa uliendaje after hapo?
Mimi
After tuliachana na nyinyi, okay, hamkuwa mna communicate na huyu lakini umekuwa wapi hizo miezi zote?
Si nilienda kwa nani Njuguna. Lakini kuna madhara alikuwa ananionyesha. Nikaona siwezi vumilia kukaa hapo. Kuna tu nimtafute nimwambie anisamee.
Na since then ulisema kuna miezi. By then ulikuwa sema kuna mimba. Na mimi sioni mimba. Iko wapi mimba hapa?
Mimba. Mimba nilitoa juu yake.
Ulitoa mimba juu ya nani? Bro, mimba imetolewa juu yako. Ilikuwa mimba yako ni?
Ukikumbuka last time alisema mimba ni ya nani? Who was the responsible of that pregnant? Si alisema Njuguna.
Oh, alisema Njuguna.
Sasa ukiniuliza mimba ya kwangu utakuwa unanikanganya kidogo.
Mimba ilikuwa Njuguna.
Eh.
Na umekuwa ukiishi wapi hizo siku zote?
Kwa Njuguna nimekaa tu, nikatoka huko nikaenda kwetu, nikaona nimtafute nimwambie tu ukweli.
Na mimba imeenda wapi? Hiyo ndio swali tunauliza. Mimba sasa ilifanyikaje mpaka ukaamua kutoa mimba?
Si nilitoa.
Mbona utoe na Njuguna anajua hiyo story?
Okay. Audacity make that girl to abort the pregnant.
Huyo boy ndio amefanya mpaka ukatoa ama umetoa juu ya huyu?
Mimi nimetoa juu napenda huyo. Na pia yeye alikuwa ananionyesha madharau. Anapigiwa simu na wasichana nashika mbele yangu.
Huyo Njuguna. So haukuweza kuuliza Njuguna nini inaendelea mbele ama wewe ulinyamaza tu kama tu utoke?
Ukimuuliza kuambi kitu, yeye anakuonyesha tu madharau.
Njuguna anajua kwamba umetoka kwake?
Eh.
Ashakutafuta?
Bado.
Na wewe hujai mtafuta Njuguna mwenyewe?
Mara moja tu.
Alafu
Tukaongea na yeye.
Na hajui kwamba umetoa mimba?
Eh, hajui.
Na sasa Njuguna akija kujua umetoa mimba na umetoa mimba juu ya huyu, juu ya Noel hapa.
Itakuwa shida ingine. Manake mimba, mimi haina haja utoe mimba. Mimba si mimi sioni haja kutoa mimba tu juu ya msee. Unakuja tu naongea na Noel, unamwambia wenyewe niko na mimba, mimba yenyewe si yako, ni ya so and so. Kama utanisamee unisamee, turudiane pamoja kama bado uko unanipenda. Manake Njuguna anakuonyesha madharau. Hata kama Noel atakataa, but still unaweza lea peke yako. Si mzazi wako wako.
Eh.
Sasa ndio hivyo, na unakaa unaenda kwa madhe, unamwambia madhe kwa hivi na hivi na hivi. Nimemess ndio, lakini mtoto ni wangu, sitaki kumtoa. Sasa Noel toa. Uone.
Mi nilijua Noel hatanielewa kama niko na hiyo mimba. Juu ile ya kwanza pia alikataa kunisikia, kaniambia niende nikae na Njuguna.
So wewe saizi vile umetoa uko sure atakuelewa?
Eh, I hope so.
Sasa nini unataka kusema kwa Noel?
Mi nampenda na anisamee.
Na sasa okay, Noel umesikia vile unaambiwa.
Namsikiza, kwa hapa namsikiza tena kwa makini, unaona. Lakini kusema nimsamee, nilishamsamea kitambo tokea ile siku yani. Nilimsamea tu hiyo siku, unaona.
Na sasa kama ulimsamehe hiyo siku, mbona kumpigia simu kwamba arudi home?
Arudi kwa nani?
Si kwako sasa umemsamehea, sasa una moja tu arudi home. Si mlikuwa mnapendana?
Wote wanaosameheana sasa hawayuko pamoja.
Noel anasema alikusamehea lakini kurudi.
Mi naye siwezi mwacha, mi nampenda. Juu mi nampenda.
Na Noel amesema hapa sijui tayari. Ama Noel unasema tu juu kumkufisha huyu moyo, umesema ati uko na mtu saizi.
Sisemi kwa kumfikisha moyo sababu yeye mwenyewe akisema ananipenda, je, ananipenda sawa, sijakataa. Hapo awali alikuwa ananipenda ndio anisaliti.
Basi hapo awali si ulikuwa unamcheza.
Haikuwa kupenda kwangu.
Ulisema Noel yeye kazi yake ni kwenda ball, sijui nini, vitu mingi alisema.
Anasema vitu vingi. Sasa nashindwa sasa tena mimi simpi attention. Kitu ambacho anakitaka ni attention. She only need attention. Sasa akirudi kwangu, je, attention ataipata?
Na unauliza swali.
Eh.
Kivipi?
Si utakuwa usha change.
What makes you think that I'm already changed? Do you know what I'm thinking in my mind? Na mbona unasema ati nitakuwa nisha change?
Unajua unaweza enda kwa unaweza force Noel akusamehe akulete kwake, yeye pia akufanyie madharau. Utaenda kwa nani sasa? Ama wewe unaamini tu Noel hawezi kufanyia kitu kama hiyo?
Eh, mi naamini. Hawezi nifanyia kitu kama hiyo, na hizo vitu zenye anasema pengine anasema ndio nisikie vibaya.
Bro, ama ni kweli unasema hizo vitu ndo mkufishe moyo huyu msichana?
Si kumkufisha moyo.
Maanake unaweza unajua
Si mimi ni mwanaume, si mimi ni mwanaume.
saa zingine wewe ni mwanaume, uko na ma feelings.
Si ndio, si niko na ma feelings mimi hapa. Sasa ni kwa nini nikae miezi 2 bila mtu na nilikuwa nimezoea kwa nyumba nikae na mtu. Hata kama nitakosa kumpa attention lakini nimuone ndio hapo kwa nyumba. Unaona?
Sasa wewe mwenye uko naye saizi lakini attention unampea ama yeye anaelewa chenye unafanya?
Before nimchukue nimweke kwa nyumba, tulielewana, nikamueleza vizuri venye tulikuwa hapo awali, unaona?
Ulimueleza.
Akanielewa na akaniahidi atanielewa. Unaona? Sasa nikimkubalia huyu nitakuwa nafanya zero work, unaona? Nitakuwa namcheza huyu namcheza na yule.
Ni vizuri umemweleza aelewe, manake unajua ungekuwa mwenye unataka kufanya kama revenge hivi, ungemsema ah, mimi nimekusamehe, tuende. Uende pia ucheze na yeye pia upate ball, mtupanishe huko.
Nimtupanishe.
Haitakuwa poa.
So unaona pia hapa ni vigumu. It's so difficult bwana.
Sasa Nancy umesikia vile Noel amesema yeye tayari ako na mpenzi na wewe umefanya umemess, manake ungefanya hiyo decision ya kutoa mimba kabla uface Noel, usikize side ya Noel. Umefanya mistake ukatoa mimba, kisa na maana ati Njuguna anakufanyia madharau. Ungetoka kwa Njuguna uende home. Kwani huwezi kaa peke yako?
Naweza.
Mbona sasa utoe mimba surely? Si mimba hufai kutoa.
Ni ma stress.
Stress.
Eh,
Si unajua abortion si poa. Si unajua ama kuambiwa hivyo?
najua.
Kwanza tena inafaa ashtakiwe huyo hapa. Inafaa ashtakiwe.
Umeua. Sawa, sasa huyo Njuguna naomba niongee na Njuguna. Najua huwezi kosa namba yake. Kuna namba yake?
Mm.
Naomba niongee na yeye. Nisikie kama atanini. Atashika, hebu nione kama atashika simu yangu. Umesema Njuguna hajajua kama umetoa mimba, si ndio? Hebu niendee hapo kwa namba ya Njuguna. Yeah. Hey, acha tusikie bro, tusikie Njuguna anasema nini manake hii kesi ni noma.
Hello.
Hello.
Eh,
Ah, ni aje bro?
nani?
Naitwa Raf.
Ha?
Naitwa Raphael.
Toka wapi?
Niko tu hapa Nairobi bro. Sinaongea na Njuguna?
Ah,
Okay, Njuguna, kuna issue ingine hapa nataka nikuulize.
unanijuaje? Kitu gani?
Unajua msichana anaitwa Nancy?
Eh,
Okay, uko na manzi anaitwa uko na girlfriend anaitwa Nancy?
eh, namjua.
Okay, so umekuwa na yeye last lini?
Wiki 2 zimeisha sijamuona.
Wiki 2. Na alikuwa na mimba?
Toka hapa since akuwa na ball. Amekuwa akiishi hapa.
Akiishi na wewe.
So ametoka like one week akaniambia anaenda huko kwao. So from there sijamuona tena, nikipiga simu hashiki, saa zingine ananipigia simu. Ah,
Na okay, huyo Nancy niko naye hapa. Unanisikia?
nakusikia.
Huyo Nancy niko naye hapa.
Mhm.
Na kuna ulisema kuna ball but unfortunately anatuambia ametoa mimba.
Ah, ati
Ametoa mimba, ametoa mimba.
ametoa mimba.
Eh.
Nani alimpatia idea ya kutoa mimba? Anazi mwenyewe ako hapo?
Nancy mwenyewe ako hapa.
Ah,
Ametoa mimba. Kuna unajua okay, kuna issue ilikuwa kuna reason why ametoa mimba, ati kuna vile wewe unamtesa yani huko kwa nyumba.
reason gani hajawahi niambia?
Niko naye hapa mwenyewe anaweza kuambia.
Hebu nipatie simu.
Hebu ongea Nancy.
Halo?
Hello, mambo?
Poa.
Kwani rada ni gani? Ulienda wapi?
Mi nilikuwa home.
Eh,
Nilikuwa home.
ulienda kufanya nini home? Uliniambia unaenda kufanya nini home? Uliniambia unaenda kutoa mimba kweli?
Wewe si unanionyeshanga madharau.
Ushainiambia?
Sa we kama hutaki kukaa chini tuongee.
Mbona hujawahi niambia? Eh?
We hutakangi kunisikia?
Uko wapi? Uko wapi? Nikuje nikuone saa hii. Uko wapi?
Tuko na kina Raf.
Eh? Unasema uko wapi? Nataka kuja.
Niko na kina Raf.
Barafu ni wapi?
So mueleze.
Bro, hata kama unataka kufika saa hizi, sioni kama utafika.
Bana, naweza fika tu, naweza chukua Uber ama pikipiki nileta haraka haraka huku.
Okay, fanya hivi.
Acha nitakupigia off camera. Juu tuko kwa camera unajua saizi. Acha nitakupigia tuongee.
Ngoja tu akuje.
Mbona?
Ngoja tu akuje.
Okay, sawa.
Okay, kuna unajua wacha nikwambie badala ukuje nikwambie kuna jamaa anaitwa Noel eh? Noel huyu Nancy amekuwa mpenzi wake, unaona? Sasa sijui umeanza na Nancy lini?
Ati Ati nani wako?
Ha?
Nani wako?
Amekuwa mpenzi wake yani, Nancy amekuwa mpenzi wa jamaa mwingine hapa anaitwa Noel. Sasa ndo Nancy alikuwa amekuja muombe msamaha warudiane, maanake wewe unamtesa huko hivyo.
Mpenzi wake nani? Mpenzi wake Noel. Mpenzi wake Nancy.
Eh.
Aje tena.
Wewe nasikia ulisnatch Nancy from Noel.
Okay, unaweza niruhusu nikuje hapo sahi?
Ha?
Like you mean that uko nao wote hapo?
Acha nikupin direction basi.
Ndio nakuuliza mko wote hapo.
Eh. Tuko na wao wote, tuko na Nancy na huyo kijana.
Okay, just give me direction.
Ah, sawa. Ndio bro, mimi kitu yenye sitaki vurugu, unaona? Sitaki akuje hapa na tayari ulishasema usha move on, sitaki akuje ilete shida. Sasa unajua huyu ameshatoa mimba yake na boy pia anasema sijui. Okay, kumaanisha ni kweli amekuwa akikufanyia madharau, maanake amekuuliza hujawahi mwambia. So umekuwa ukinyamaza tu.
Sa yeye anashikanga simu anaongea na wasichana mbele yangu. Hizo ndo vitu mi siwezi entertain.
So kama tu utoke. But unajua mistake. Okay, ungetoka tu hivyo badala ya kutoa mimba. Maanake yeye unajua alikuwa anajua tu uko na mimba yake, uko na mtoi wake umebeba. But wacha tu nitampigia off camera tuongee, tuweze kutatua hiyo story, atuambie ukweli uko wapi. Maanake singemruhusu akuje hapa afu ilete shida na bro tayari umeshasema. Unajua kwa sema bado nataka kumchukua huyu ni kwa kitu kingine different. Ningemuita to solve. Basi sasa pia unasema huwezi rudiana na Nancy. Ama bado unapenda Nancy?
Kumpenda nishampenda kitambo, but for now she's like my friend. Yeah.
So saizi yeye ni rafiki yako tu. Umesikia sasa itabidi tu ume accept vile matokeo yametokea. Maanake yeye sasa saizi anasema you are a friend to him. Yeye tayari ako na mtu anapenda.
Na pia mi si bado nampenda.
Unapenda naye. Manze bro, tutafanya aje? Manake manzi anakupenda.
She have to understand bwana, najua inafaa ielewe ni kipi ambacho nakimaanisha, unaona? Inafaa kumuelewa, sikuwe mgumu wa kuelewa kitu, unaona? Sababu
Unajua maybe haamini ati kuna mtu, maybe anataka kujionea na macho kwanza.
anataka kujiona na macho.
Maybe anataka kujionea kwa macho labda ndo. Ngoja nione profile picture. Ndio hiyo. Ama bro umeweka tu, ama umeweka tu.
Hadi anamuonaga kila siku.
Kamera ni vile huwezi ona.
Anamuonaga kila siku, si ati ni uongo, anamuonaga kila siku.
Una post, unampost.
Anamuonaga kila siku. Hata akipita anajua, anamuonaga kila siku, ashainikuta nikiwa na yeye, unaona? Muulize tu.
So, nasikia kumbe ushaona. Hiyo ni proof kidogo tu ushaonyeshwa. Si wewe peke, si wewe umeweka kwa sio umeweka kwa wallpaper ya simu, ni manzi mwingine.
Sitaki muonyeshe mingi nimuumize.
Sasa tutafanyaje na mi nampenda?
Hamwezi chukuliwa watu wawili. Bro, unaweza penda wawili. Unaweza chukua manzi wawili.
Kwa umri wangu sijafikisha umri wa kumiliki wanawake wawili ama mademu wawili bado. Si mimi kwa kifupi yani sijapenda kudanga kudanga, unaona? Ndio maana yake.
Nancy, ati sasa nikwambie, bado uko mrembo. Bado hata ukitokea hapa nje, mtu atajua hata huyu manzi alitoa mimba ama haijabandikwa kwa mgongo hata ulitoa mimba ama ulichezea Noel ama nini. Bado kuna wanaume wazuri hapa nje wanaweza kukatia. Na kuna wengi wanaweza kutunza pia, unaona? So wewe usisema sijui bado unapenda Noel na already ako na mtu, unaona?
Saizi ako na mtu. So don't force. Unaweza force love kwake alafu yeye pia kuja kuonyesha madharau na si poa. Utakuwa umejiwaste.
Wanasemaga it doesn't matter how many frogs you have kissed, unaona? Lakini endelea kutembea tu. You will get to who is perfect for you.
So we tulia, rudi tu home. Usiende kwa Njuguna, useme sijui unataka kwenda na Noel nini. Noel already ako na mtu. We rudi tu home kwenu, stay home. Jilinde tu vizuri. Utapata tu mwanaume tu from nowhere atakupata tu na utaendelea na maisha mzuri. Utampenda hata utasahau Noel, utasahau Njuguna. Unaona? But usiwahi tena abort. Hiyo ni dhambi. Mzazi wako anajua kwamba umeabort? Ama mzazi pia hajui.
Hapana, hajui.
So kumaanisha, ngoja, ngoja. Kumaanisha vile ulipata mimba hukuwahi enda home kwenu.
Nilienda kwa venye ile siku mlikutana na sisi. Tuka ninio maneno ya issue nikaenda kwa nani Njuguna. Kakaa naye huko.
Oh.
Ndio nilikuwa saa nisharudi.
Oh, sasa So vile ulitoka home kwenu, wewe ulitoka kwenu kwa mzazi ulitoka kama uko sawa, uko na mimba. So vile ulipata mimba,
Okay. From that day, you won't even talk to your mom.
Uliongea na madhe kweli?
Ah, bado.
Why?
Unahofia mambo na ajue mambo na mimba ama so kumaanisha wewe after kutoa mimba ndo ukaenda nyumbani. Ndio usijulikane.
Eh. Mm.
Nyumbani. Sasa mzazi wako akikuja aone hii video utadua aje?
Si nitamuexplainia tu sasa. Ndio atakuwa ashaona.
Sawa, wewe vile nimekuambia, achana na Noel, achana na Njuguna. Makosa umefanya ni kuabort, umeabort. Ungeenda tu home na hiyo mimba uelezee madhe, madhe angeelewa. Ama buda yako angeelewa. Lakini sasa umesha mess,